Na mpenzi mtazamaji, kama tunavyofahamu kwamba katika masala mazima ya kutafuta unga kuna njia tofauti tofauti, na aliyesimama hapa kando yangu ni mmoja wa wale ambao tumekuwa tukiwaona ama tumekuwa tukimuona katika wakati mwingi sana, na ni katika masala mazima ya kuweza kufanya yale ule ujuzi wa kuweza wengine wanasema kutinya ndani ya maji na kuweza kuokoa maisha, na vile vile pia masala mazima ya kuweza kuokoa maisha katika bahari au katika zile sehemu zenye kina kirefu cha maji. Anafahamika kama Musa au kama Moses, lakini wengi tumekuwa tukimjua kama Musa, na atakuwa anatueleza mengi zaidi kuhusu kazi hino ya kuokoa maisha hasa katika maji ya vina virefu. Karibu sana Bwana Musa.
Shukran. Kwa hivyo mlivyosikia, kwa jina naitwa Musa. No.
Labda tukianza tu kwa kiufupi, unafanya, naona kuna vifaa vingi umetuwekea hapa, labda unajishughulisha na nini haswa katika maji ya vina virefu?
Kwa maji ya vina virefu nashughulika vyombo vikizama ndani ya maji, mtu kama amepotea ndani ya maji, kuna underwater cutting pia, kitu kizito kimepotea ndani ya maji au kitu kimefinywa ndani ya maji, tuna ujuzi wa kukata chini ya maji ya mita kuanzia 40, 30. Naona
Labda kazi hino turudi nyuma, kazi hino uliweza kujifundisha, ulipitia shule ama uliijuaje?
Hii kazi kulingana sio na pwani, ni talenti yetu, sio na pwani. Tulianza kama bado sisi wadogo, Mtongwe Feri kule bado wadogo, tunaruka kwenye pantoni, unaona, mpaka mashikio yetu akazebuka. Baada hapo nikaenda na fishing boat ya Korea na Korea Kusini kule ndio nilizidi kupata ujuzi Korea Kusini na Makorea.
Na umekuwa ukifanya kwa muda wa miaka mingapi labda?
Kwa upande hiyo wa diving na rescue sasa hii na miaka 30 na ambako na ujuzi wa miaka 30 na ukija nikifanya.
Labda utueleze tu kwa kiufupi, swala hili zima la diving linahitaji mtu awe na nini haswa ili aweze kukamilika, awe anaweza kuingia katika vina hivyo virefu vya maji?
Swala la diving, kuingia katika vina virefu ndani ya maji, yatakana ujuzi, mashikio yako yashatoboka, yako wazi, jambo la kwanza. La pili, una experience ambayo kuingia kile kina kirefu kule chini saa nyingine uko kiza. Kulingana hivi vyombo ambavyo nimevaa mkononi mwangu, kuna computer watch ambayo kuingia kwa kina kulingana 60, 70, 50, unaona? Kila ina kina kuanzia 15 mpaka inaenda mpaka 100. Ile time ya kukaa kwenye kina kirefu nataka na dakika ngapi? Dakika 25. Hizo dakika 25 ukishamaliza upande juu. Na kama una maji magiza huwezi kuona kitu, hii computer watch itakupatia alarm ndani ya maji chini, italia titi, time zako za kukanda na maji zimeisha, atakana uondoke upande juu.
Labda tuangalie hali hii ama kazi hino ya kuweza kuingia katika vina virefu ama kazi hino ya kuweza kudive. Kwa upande wako, kazi ya kwanza ambayo uliweza kuifanya ilikuwa gani haswa ya kuweza kuokoa maisha?
Kuokoa maisha Mtongwe Feri tumeokoa maisha. Na pili hapo Mbaraki kuna lori iliingia na maji hapo, nikamtoa ndani na mtu ndani ya maji, nikamfanyia CPR, niliingia na lori yake pale sehemu ambako meli inafunga, na nikamtoa ndani ya maji, ikatokea kwenye gazeti, nikapatiwa Silver Star na Kibaki, mpaka na certificate yake niko nayo. Naam.
Kuna moja ya zile certificate ambazo tumeweza kuziona, uliweza kupata utambulishi ama uliweza kutambulika kimataifa na mtoto wa Malkia Queen Elizabeth, mtoto wake wa kwanza. Labda utambulishi ule ulikuja vipi?
Utambulishi ule wa Queen Elizabeth ilivyokuja, maana kila gazeti na zile rescue kija kuzifanya wanaziona ulimwengu mzima. Naona ndio kaingia kwenye mtandao akaniona, ikabidi nikaitwa katika system. Na wataka wanione niende London, wakaniona wakanipatia certificate pamoja na medal. Unaona? Ambaye niko na medal pia International India Ocean ambayo nilipatiwa pia.
Musa, umepokea simu sasa hivi ukaambiwa feri kumeanguka mtu, feri labda gari imeingia pale, Mungu asijalie, ama kumetokea ajali yoyote. Jambo la kwanza, tupatie ule utaratibu ambao huwa unaufanya ili uweze kuingia pale katika sehemu ya kina kama kile.
Jambo la kwanza nikija nikiitwa hapa nilipo, kwanza kuna vifaa vyangu ambavyo sio kwenda kuchukua kwa mtu yote au kampuni yote. Unaona, niko nazo nyumbani hapa.
Naangalia safety yangu kwanza. Na niko sawa, safety gear yangu iko sawa. Niko sawa, nafika paka pale feri na vifaa vyangu niko nao, chupa yangu ya diving, mwenyewe shajiseti na computer watch yangu na nini kompas yangu niko nayo. Tamwile kija kifika pale napima kile kina kwanza. Hichi kina hichi iko size gani? Kishapima kile kina, jua masaa yangu katika hichi kina kirefu. Masaa yangu kiasi kai sana ni dakika 15 20 natoka juu. Kulingana na kile kina. Jambo la kwanza napima kile kina. Kile kina kishakipima kulingana na safety yangu, utaangalia dakika ngapi ambayo nitamaliza pale ndani. Hizo dakika siwezi kumaliza kabla kile zile shughuli zangu sijamaliza au issue yangu ishamalizika, ile shughuli pale chini na time zangu zimeisha, itabidi nipande juu. Na kulingana na setting yangu, alarm yangu niko nayo hapa ya computer watch ambayo itanipatia alarm kule kule chini ya maji, ambaye kina kirefu ambayo utakuwa mimi mwenyewe ni giza, sio ni kitu, lakini alarm niko nayo. Hiyo alarm ni upande wa safety yangu mwenyewe ambaye kija kilia napanda juu. Naam.
Kazi zinapotokea kama vile mikasa inapotokea na ikawa serikali imehusika kwa njia moja ama nyingine, kwa upande wako wanakutambua kivipi ama wanakuhusisha kivipi?
Kwa upande wa kwangu hii rescue nimefanya kwa siku nyingi sana. Ambaye serikali inanitambua lakini wananisahau. Wananitambua lakini wananisahau. Disaster yote kija kutokea ndani ya maji, Musa uko wapi? Na respond naenda. Na nikienda pale naokoa mwananchi wa Kenya, sio kwamba niokoa Musa, naokoa wananchi wa Kenya, ambako ile wananchi wa Kenya ndio serikali. Unaona? Na nikishaokoa pale au nimeshatoa kama ni maiti, nimesha nini? Unaona, shamalizana hapo, kija nikitoka mimi Musa ninarudi zangu nyumbani kama Musa. Sasa hapo serikali nitambui tena. Unaona? Na kuna kazi nyingi sana ambako zikija kutokea pale ninaitwa, na vile vile paka dakika hiyo akija kiniita na respond kama vile Musa. Unaona?
Umefanya kazi, umetuambia kwamba ulikuwa katika mkasa wa kuzama kwa feri ya Mtongwe, labda kwa kupitia kazi ile uliweza kupata kiinua mgongo chochote?
Hakuna kiinua mgongo chochote ambacho nilipata paka dakika hii, hata kuna wenzangu kina Dula hawajapata chochote paka dakika hii.
Ukaweza kuhusika katika gari ilipoweza kuingia ya marehemu dada yetu Miriam Kagenda, Mwenyezi Mungu ailaze roho yake pahali pema peponi pamoja na mwanawe. Kwa upande huo je, kazi ilikuwa vipi?
Kazi kwako sio rahisi, kazi kwako ni ngumu, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tulifanya ile kazi siku ya kwanza na siku ya pili ile kazi kwa tumalizane nayo. Unaona? Na kulingana na familia kwa tunapatia hope kwamba hii kazi tunaifanya kwa roho moja. Hata familia tulikaa nao chini, familia akatupatia 100,000 down payment ya kufanya ile kazi, na tulielewana 250,000. Wakatuambia atatupatia 100,000 kwanza ile kazi. Kishamaliza ile kazi baadaye tuongezewa 150,000. Baada hapo siku ya kwanza tukafanya ile kazi kulingana na zile program ambazo tuko nazo, chupa nataka zijazwe, watu wataka wale, familia pia wataka na ile. Tukafanya ile kazi na roho moja. Lakini tukija huku juu tukitoa patia ile familia ujumbe kwa serikali yetu, ikawa waoni vizuri kupatia ile familia ujumbe fulani ambao tumetoka nao kule chini. Siku ya pili ile gari kwa shailoketi, lakini kama kuna changamoto sisi na madaiva wenzetu, ikawa changamoto baada ya kutokea pale, mimi nikakuta ile kazi pia ikanisinya, mimi nikaachana nayo. Nikamwambia kama changamoto katika hii kazi nataka taratibu na uwe makini, sio tunapeana mahasira kwenye maji. Na kazi yenyewe nauza roho yangu kwanza, jambo la kwanza. Jambo la pili nataka na safety. Ya tatu nataka roho yako imetulia. Lakini kwa tunaanza kulumbana, hiyo kazi siwezi kuifanya ndani ya maji, na kazi ambayo mwenyewe nafanya kujitolea. Kama naona tutalumbana, afadhali kaa ile kazi mimi nikaachana nayo. Naam.
Kwa hivyo ikawa malipo ni yale ya kwanza peke yake ambayo uliweza kupata.
Malipo na kwanza mliopata hiyo 100,000 ndio nilipatiwa. Na kwa na grupu yangu tuko katika karibu watu 20 hivi na ile grupu yangu.
Naam.
Naam.
Labda tuelezee, kuna vifaa hapa umeweza kutuwekea, kuna vingine umeweza kushika mkononi, vingine ushatueleza kuhusu ile computer watch na ukatuambia kwamba kuna compass iko hapo uko nayo na kuona umevaa. Labda utuelezee tu hivi vifaa ambavyo uko navyo vinatumika kwa wakati gani na vinatumika vipi?
Hivi vifaa ambavyo niko navyo vinatumika ndani ya maji kwa wakati ambako disaster zimetokea. Wakati ambapo disaster hakuna, siwezi kuzitumia, nitakuwa nimeziweka. Lakini disaster ikija kitokea nazichukua na vifaa ambavyo niko navyo, sio naenda kuchukua pale pengine au naenda kukodisha. Niko navyo nyumbani hapa. Ikiwa nitoka disaster yote, hii ni life ring hii. Ikiwa mtu ambaye uko ndani ya maji kwa juu, namrushia hii. Unaona? Kama chini ya maji tunatumia hii diving cylinder. Hii ni diving cylinder. Na hii ni regulator ya kupumua hii ambayo tunatumia kienga nao ndani ya maji chini kule. Hii ni kompasi yangu ambayo tunaonyesha sehemu gani ambako naelekea. Unaona? Na hii ni kompyuta yangu vile nilivyoelezea, nikiingia ndani ya maji napatia alarm yangu, saa zangu za ndani ya maji zimeisha, napanda juu.
Naam. Kichwani kuna Sijui kama kichwani kuna vitu vingine, sijui kama umevisahau.
Hivi vya kichwani hivi, hata fadhali unikumbusha. Hii ni kioo, ni kama sunglass ambaye mwenyewe glass ya macho. Ukija ukitembea kama macho yako saa nyingine haoni vizuri au ndani ya maji, bila hii huwezi kuona vizuri, hakuna usafiri ambao utaona. Lakini nikivaa hii naona paka mita 10. Nikivaa ndani ya maji naona vizuri kitu kidogo na kuona kitu kikubwa. Naam.
Labda nikuulize tu, kwa uweledi wa kazi yako unaweza kwenda chini mpaka mita ngapi?
Sio kwamba najigamba, hii ni talenti yangu. Hata mita 100 naenda chini.
Musa, mita 100 chini.
Mita 100 naenda chini. Na mita 100 nikienda chini dakika yangu dakika 10 na tunarudi juu.
Swala zima la kujua kuogelea, unapojifundisha hii diving ama masuala mazima ya hiyo diving, kuogelea kunachukua asilimia ngapi? Ama unaweza kufundishwa, unaweza kuwa diver na ikawa hujajua kuogelea kwa muda mrefu?
Huwezi kuwa diver na hujajua kuogelea, mpaka ujue kuogelea ndio uwe diver. Na diver, kuna diver aina nyingi, kuna sports diving, unaona? Kuna ile kujienjoy diving, au kuna ile kuruka ndani ya maji inaitwa diving, jamaa ameruka ndani ya maji, jamaa diving, diver. No, diving kuna aina nyingi ya diving. Kuna sports diving, kuna wenzetu wengi ambao wanafanya diving lakini wanapiga sports diving. Unaona? Alafu kuna commercial diving. Sasa ile ambayo napiga mimi ni commercial diving.
Tupatie changamoto ambazo umewahi kupitia wakati unapofanya kazi hii.
Changamoto ambayo nishawahi kupitia nyingi sana ambazo hata hazina hesabu. Kuna nyingine nilienda Lake Nakuru nikafanya kazi kwa maji machafu.
Rudia kidogo.
Kuna changamoto nyingi ambazo nimeshapata katika hii kazi zangu ambazo hazina hesabu. Unaona? Na ile mimi nimemtegemea Mwenyezi Mungu na maombi ya watu kuniombea pia, na ile roho zao pia kuwa na mimi inapatia motisha pia kazi yangu. Unaona, na zile nguvu za watu, ile maombi yao ndio zidi kunipatia motisha ya kazi zangu. Na changamoto ambazo nimepata, napata changamoto nyingi sana ambazo nishafanya kazi lakini malipo hakuna.
Ulikuwa mmoja wa wale ambao walikuwa katika eneo la Nakuru wakati kulianguka ndege kule, wakati nafikiri kama sijakosea miaka miwili iliyopita.
Yeah.
Miaka miwili ambayo ilipita. Tupatie taswira na hali ya kazi ile.
Kazi ya Nakuru kwa kuna changamoto nyingi sana. Kuanzia nyumbani. Kazi ya Nakuru nimepigiwa simu saa 6. Hiyo changamoto ya kwanza, saa 6 mchana, saa 9 takana niwe airport. Ambaye mwenyewe kwa nimeamka na sikujipanga nayo kwamba kuna kazi fulani, maana na hiyo kwa ni disaster. Ndege imeanguka ndani ya maji Lake Nakuru, nikapigiwa simu saa 6 na saa 9 natakana niwe airport, ambaye kwa saa 6 mpaka saa 9 ni masaa mangapi haya?
Matatu.
Masaa matatu. Nishajipanga na wenzangu. Na vile vile nikafanya bidii, Nikapiga mahesabu. Kupiga mahesabu wenzangu wengine wakawa wako kazini, nikapiga hesabu kuna vijana wangu ambao tuko wengi. Nikachukua vijana wangu watano na nikaenda nao Lake Nakuru. Na tukuja kufika kule tuliitwa na wanahabari. Na baada ya kuitwa wanahabari kuja kufika kule tukapokelewa na Sonko. Pokelewa na Sonko kule, ikabidi sasa tujiunge na Sonko Rescue Team. Na Sonko naye pia tunashukuru upande wake alicheza game nini upande kwake kama governor wa Nairobi, lakini ile matatizo ilitokea Lake Nakuru. Sasa yeye afanya kujitolea kama kusaidia Lake Nakuru, na sisi tulienda kule kama rescue team kwenda kusaidia. Baada yeah.
Sawa. Sikutaka malize maswala hayo ama sikutaka imalizie zaidi kwa sababu nilikuwa nataka mpenzi mtazamaji pote pale ulipo uweze kuipata kwa ukamilifu historia hino na mengi mengi ambayo Musa na wenzake watakuwa wanatuunga katika studio zetu za Al Shifaa TV. Moja kwa moja tutakuwa tunaweza kuongea nao na watupatie kwa kina hali hizi, masala haya mazima ya kuweza kufanya kazi hino, ya kuweza sisi kule kwetu kwa tunasema kutinya. Mimi pia kidogo napatikana lakini si sana hivyo, lakini ilikuwa tunasema ni masala mazima ya kutinya ama ya kusaidia kuweza kuokoa maisha kupitia majanga katika vina virefu vya maji. Mpenzi mtazamaji, na siku ya leo labda tu nimuulize Musa tu swali moja la mwisho, alafu tutakuwa tunaweza kuelezea ni vipi tutakuwa tunazidi kuendelea na wewe kuhusu haya masala haya mazima ya diving. Musa, labda nimalizie tu kwa mara ya mwisho, mtu anapokutaka ama iwapo atataka kukupata ama kumetokea swala lolote nataka kukuhusisha, unapatikana vipi?
Mtu atakaponipata na swala lolote, namshukuru Mwenyezi Mungu. Popote pale majanga yakitokea, ni wapi ni wapi. Namba zangu wengi ambao wako nazo, wakija kipiga police station yote wanapata namba zangu.
Na kupatikana kwangu ni rahisi sana, hata siwezi kupotea.
Do you charge?
No charging.
Kwa hivyo hutozi pesa yoyote katika kutoa huduma kama hizi?
Kuna kitu ambako tunaita kwa lugha ya Kimombo salvage. Salvage kama kutoa gari ndani ya maji ndo tunachaji, lakini kutoa maiti ndani ya gari ndani ya maji sijawahi kuchaji katika maisha yangu. Lakini salvage, kutoa kitu ndani inaitwa salvage, kutoa chombo chochote ambacho kimezama ndani ya maji, si gari, ni boti, hiyo ni tunachaji ambayo tunakaa chini tunaandikishana quotation. Unaona, hiyo ndo tunachaji. Lakini tangu miaka yote hiyo nishatoa mili mingi sana ndani ya maji ambayo hata hazina hesabu, huwa sijawahi kuchaji.
Shukran sana mpenzi mtazamaji, nafikiri umeweza kuyapata kwa ukamilifu, lakini iwapo kama bado hujapata kuyasikia kwa vizuri, utaweza kuungana nasi ndani ya Al Shifaa TV. Tutakuwa tunamuita Musa na hajasema, lakini ule ubavu wake wa pili pia unajiunga ama upo katika shughuli hizi. Kwa hivyo yeye ni mmoja wa wale watu ambao anapokuwa kazini pia yeye anajua bibi yake yuko wapi. Tutakuwa tunaungana naye siku ambayo tutakuwa tunakuelezea katika studio zetu za Al Shifaa TV. Atakuwa live na kutueleza mambo mengi sana yanayohusika katika masuala haya mazima ya rescuing na masuala mazima ya diving. Mpenzi mtazamaji, zidi kuwa na siku njema, na mie nafahamika kama Sofia Abdullahi, zidi kutegea Al Shifaa TV.